Pote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ni kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Nenda pale subscribe, na ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata alert kila mafundisho yanapokuwa posted. Lakini pia kumbuka, unapoangalia video usisahau kulike pamoja na kushare. Unapo like na inatusaidia video zetu ziwe juu, ili watu wanaporandaranda kwenye YouTube basi walau wanakutana video za kwetu, wanaweza kupata kitu, kujifunza kitu. Na pia usiache kushare. Unaposhare maana yake ni kwamba unaendelea kusambaza mafundisho ya Kristo. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, tuna podcast zinapatikana. Kuna Google Podcast, kuna Apple Podcast na kuna Spotify. Ukienda kule andika tu Mwalimu Huruma Gadi utatupata, subscribe, then utaweza kusikiliza na kutufuatilia. Na mwisho niseme kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, tuma ujumbe mfupi, sema niunge, nawe utaungwa. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, Mwanafunzi wa Kristo. Ukituma ujumbe mfupi, tuma katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaungwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo na ni mtu yote anayekubaliana kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo hongera kwa kujifunza kila siku, lakini zaidi ya yote hongera kwa kuhamasisha wengine waweze kujifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na tatu, hongera kwa wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umekijua. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli vyenyewe, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki katika kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele, injili inasambaa kwa kutumia fedha yako. Wewe umebadilisha maisha ya watu. Wewe ni mbia wa muhimu sana kwa Kristo. Wewe ni rafiki yake Kristo. Wewe umethibitisha upendo wa hali ya juu kwamba sio tu kwamba umepata kweli ukabaki nayo mwenyewe, lakini umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Kumbuka Kristo alisema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo unaposhiriki kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio, unasababisha wengine kuwa wanafunzi wa Kristo, na thawabu yako iko pale pale, ni kubwa na utaiona. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Nikumbushe tu kwamba vipindi vya redio, kunapoenda kwenye redio tunalipa gharama, haturushi bure, lakini pia hatuna wafadhili kutoka nje ya nchi. Najaribu kuirudia hii ili mpaka watu waweze kuelewa. Wafadhili ni nani? Ni mimi na wewe, sisi ambao ni wanafunzi wa Kristo, kwamba tunatii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kupeleka injili na kufanya watu kuwa wanafunzi kupitia redio. Kwa hongera sana. Basi tunaendelea na somo letu linalosema neema katika fedha na uchumi. Tumeshaongea mambo mengi rafiki, na ni kumbuka tuliona kwamba Paulo katika Wakorinto wa pili, kwanza tuliona kwamba tumeokolewa kwa neema, Waefeso 2:5, na nikakwambia kwamba vitu vingine vyote vinapatikana kwa neema. Uponyaji ni kwa neema, ukitaka fedha ni kwa neema, ukitaka ustawi na uchumi, kila kitu ni kwa neema. Kwa huwezi ukachenga neema. Tukaona pia kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 na wa 8, Paulo analia kuhusu mjumbe wa shetani ambaye alikuwa amepewa katika mwili wake. Anasema ni mwiba ambao ulikuwa ni mateso na kupigwa na kunyanyaswa na Wayahudi. Alafu anaenda kwa Bwana na muomba amuondolee kitu hicho, ule mstari wa 8. Alafu mstari wa 9 Bwana Yesu anasema neema yangu ya kutosha, kwa maana katika udhaifu wako uweza wangu ukamilika. Kwa hiyo Paulo anasema nitajisifia katika udhaifu wangu ili uweza wa Kristo ukae ama utende kazi juu yangu. Kwa hiyo nikakwambia unapokuwa na changamoto mbalimbali, jua hiyo ni fursa. Unapokuwa katika udhaifu, jua hiyo ni fursa ya Bwana Yesu kuja kutenda kazi kwa uweza wake. Lakini siri ni nini? Siri ni kupokea neema yake.
Tukaenda tukaangalia kwenye Petro wa pili. Nisome alafu tutarudi kule kwenye Wafalme kwa nakumbuka. Petro wa pili tuliona kwa, sorry, Petro wa kwanza mlango wa kwanza, no, mlango wa 5 sorry. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5b mpaka ule mstari wa 7. Anasema 5b, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema. Nikakwambia ninaposikia kweli ya Mungu nikakubaliana nayo, ninaposikia neno la Mungu nikakubaliana nalo, inathibitisha kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Ninaposikia neno la Mungu kisha nikaamua kufikiri, kufanya maamuzi kinyume na neno lilivyoelekeza, hiyo inaitwa kiburi. Kwa anasema wale ambao wanakuwa wamekubaliana, wamelitii neno la Mungu, wamenyenyekeza, Mungu anawapa neema. Lakini wale ambao wanaonyesha kwamba wana kiburi, Mungu anawapinga. Kwa hiyo nitarudia tena, anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa hiyo anasema nanyenyekeaje basi chini ya mkono hodari wa Mungu? Ninapochukua matatizo yangu, ninapochukua changamoto zangu, nikamkabidhi. Nikifanya hivyo nathibitisha kwamba mimi ni mnyenyekevu. Lakini nikikaa nahangaika namna ya kuzitatua mwenyewe, naweka ujanja ujanja, nimekopa hapa, nimekopa kule, nimedanganya hapa, nimetapeli kule, nimefanya hivi, then maana yake nina kiburi. Sasa tukaenda tukaangalia, kumbuka tulikuwa kuna mfano nilikuwa nimeutoa nikasema okay, nina vitu vya kulipa, labda ada ya watoto, madeni, labda na kodi ya nyumba, jumla ni shilingi milioni 1, lakini mkononi mwangu nina shilingi 100,000. Tukasema kwa uhakika 100,000 mkononi mwangu haitoshi kulipa gharama ya milioni 1. Lakini nikakwambia 100,000 mkononi mwa Yesu ama mwa Mungu inatosha kulipa gharama za milioni 1. Kwa hiyo twende kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. Anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia ama anayemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba jamaa alikuwa mcha Bwana, lakini alikuwa mkopaji mzuri. Na hii ndio Wakristo wengi ni wachaji wazuri sana wa Mungu, lakini hawafuati kanuni za fedha katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo matokeo yake ni michapiko kila siku. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu, ndio Mungu alivyoumba. Usipofuata utaratibu wake hutakaa uweze kutoka hapo ulipo. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukajivimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Kwa jana nilikwambia sio tu kwamba Mungu anataka kulipa madeni yako, lakini anataka pia akupe na ziada ili wewe usiende kukopa tena. Tunaenda vizuri? Lakini angalia, huyu mama ameenda kwa Elisha kulia kwamba ana madeni. Elisha anamwambia, unataka nikufanyie nini? Una kitu gani? Mama anasema sina kitu ila chupa ya mafuta tu. Kwa hiyo kwenye mfano wetu tulikuwa tunazungumza, ungeweza kusema sina kitu ila 100,000 tu. Tuko sawa? Sasa usianze kupaniki. Maana sasa jana nataka laki yangu, tunazungumza mfano. Wengine mna biashara.
Sawa. Hujamruhusu Mungu atumie biashara yako ili akutoe kwenye madeni yako. Kumbuka, hii chupa ya mafuta mkononi mwa huyu mama ilikuwa haina uwezo, haitoshi kulipa madeni yake. Lakini hii chupa mafuta ilipoingia mikononi mwa Mungu, iliingiaje mikononi mwa Mungu? Kwa huyu mama kunyenyekea na kutenda sawasawa na neno aliloambiwa na Elisha. Kwa alivyonyenyekea sawasawa na lile neno la Elisha, kumbuka anasema huwapa neema wanyenyekevu. Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema izidio wanyenyekevu. Hiyo sasa nimejump niko kwenye Yakobo 4 mstari ule wa 7. No, mstari wa 6, sorry. Sasa sikiliza hii. Kosa ambalo watu wengi wanafanya, wanaangalia kile kidogo alichonacho dhidi ya changamoto alionayo. Kidogo alichonacho dhidi ya deni, kidogo alichonacho dhidi ya bili, kidogo alichonacho dhidi ya, badala ya kumwangalia Mungu ambaye ana uwezo wa kutumia kidogo kilichopo kukabiliana na hilo deni. Tunakwenda vizuri rafiki? You see, lazima ni switch, nibadilishe kufikiri kwangu kwenye akili. Wengi mnasema mnamwamini Mungu, lakini kiukweli ni kwamba hamumwamini. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema what you are doing, you are doing a lips service. Kwamba unatamka tu kwenye midomo yako lakini ndani hakuna. Kwa sababu kumbuka, neema ni nini? Neema ni utayari wa Mungu wa kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yako wewe pasipo kutegemeana na tabia yako. Ndio maana ya neema. Ndio maana ya neema. Wewe umeshindwa, Bwana Yesu anasema neema yangu ya kutosha. Maana yake nini? Pokea neema yangu, utatoka kwenye changamoto. Sasa wengi huwa tunaangalia, macho yetu yana focus kwenye kile kidogo tulicho nacho, badala ya kufocus kumtazama Mungu mwenye uwezo wa kutumia kile kidogo nilicho nacho kutatua matatizo yangu. Okay, ngoja nikupeleke kwenye sehemu nyingine, mfano mwingine. Kwenye mfano mwingine. Unajua haya mambo lazima uyazingatie. Twende tuko kwenye mlango huo huo wa 4. Mlango huo wa 4 Wafalme wa Pili 4, tuanze mstari wa 42. Anasema tena akaja mtu kutoka Baal Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema uwape watu ili wale. Kwa hiyo ndugu ameleta malimbuko yake ili watu wale. 43. Na mtumishi wake, mtumishi wa Elisha, akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Maana yake ni kwamba mikate imeletwa 25. Si ndio? Ngoja nirudie tena kusoma pale mstari wa 40. Anasema anasema mikate 20 ya shairi. Ya, imeletwa mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Kwa hiyo kuna gunia moja na mikate 20 ya shairi. Alafu anasema Elisha anasema wape watu wale. 43. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Mikate 20 watu wako 100. Lakini akasema Elisha huyu, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza sawasawa na neno la Bwana. Ona hii mikate 20 ilikuwa haitoshi kulisha watu 100. Lakini Elisha anajua mikate 20 mikononi mwa Mungu inatosha kulisha watu 100 na kusaza na kubakia. Chupa ya mafuta mikononi mwa yule mama ilikuwa haitoshi kulipa madeni yake. Ile chupa ya mafuta ilipokwenda mikononi mwa Bwana, sio tu kwamba ilitosha kulipa madeni, lakini pia ikaacha na ziada ya yule mama kutumia. Kwa hiyo unasema neema imeingiaje hapa? Huyu mtumishi alipotii na kufanyia kazi kile ambacho Elisha amemueleza, maana yake ni kwamba alinyenyekea. Alivyonyenyekea, neema ikaingia. Neema ni nini? Utayari wa Mungu kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yangu, pasipo kuangalia tabia yangu. Anamwangalia Kristo. Tunaenda sawa rafiki? Sasa nataka nikuonyeshe na nikusaidie uanze kujifunza kumwangalia Mungu ambaye ana uwezo wa kuchukua kidogo na kusababisha kitoshe kiache na ziada. Badala ya wewe kushinda unaangalia kidogo ulichonacho. Sasa twende nikakuonyeshe swali ambalo unatakiwa ujiulize. Kuna story moja iko kwenye Mathayo. Twende Mathayo. Hili swali ukizingatia haya tuliyozungumza, alafu Mathayo 9 mstari wa 27 hadi wa 29. Mathayo 9:27 hadi 29. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo una vipofu wawili wanamfuata Yesu. Kumbuka na sisi tunapokuwa kwenye changamoto, madeni yamezidi, bili zimezidi, huwa tunakuwa kama vipofu, hatuoni tutatokaje. Hatuoni namna ya kutoka kwenye hizo changamoto, hatuna mwanga wowote, hatuna tofauti na hawa vipofu. Maana tulichonacho ni kidogo mno, hakitoshi kulipa changamoto tulizonazo. Haitoshi kulipa deni, haitoshi kulipa bili, haitoshi kulipa ada, haitoshi kulipa kodi ya nyumba, haitoshi kununua kiwanja, haitoshi, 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 haitoshi. Na kwa maana hiyo sioni, ndio maana watu wengi wanakimbilia kwenda kukopa, kwa sababu ndio njia pekee wanayoiona. Kwa hiyo kwa muda ule mimi na wewe tunakuwa ni vipofu. Na ndipo hapo tunapotakiwa tuende kwa Bwana Yesu ambaye amesema neema yangu ya kutosha. Lakini swali ambalo ukifika kwa Yesu atakalokuuliza ni hili: je, unaamini? Angalia alivyowauliza wa vipofu, mstari wa 28. Naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kulipa madeni yako? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kulipa kodi yako ya nyumba? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kulipa ada ya watoto wako? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kukulipia hicho kiwanja unachotaka kukinunua? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kurekebisha uchumi wako? Je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya biashara yako iwe na faida? Hilo ndo swali ambalo utakiwa ujiulize. Hilo ndo swali ambalo utakiwa ujiulize. Badala yake wengine mnajiuliza, nitapata wapi hela ya kulipa madeni? Nitapata wapi hela ya kulipa kodi ya nyumba? Nitapata wapi hela ya kulipa ada ya watoto? Nitapata wapi hela ya kununua kiwanja? Swali sahihi utakao ujiulize, je, ninaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kulifanya hili? Utakaposema naam naamini, neema yake inaachiliwa. Na kwa maana hiyo imani yako ambayo ni zawadi kutoka kwake umeipata baada ya kuamini kuwa ana uwezo, anakupa zawadi ya imani, na hii imani inapokea kutoka kwenye neema yake. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mlisikia habari njema inayomhusu Yesu Kristo. Ulivyoamini ukapewa imani, imani ikapokea wokovu kutoka katika neema. Kwa hiyo ukiamini kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kukulipia deni, Unapewa zawadi ya imani, na hii imani inapokea fedha ya kulipa hilo deni kutoka katika neema ya Mungu, neema yangu ya kutosha. Kwa swali ambalo natakiwa ujiulize rafiki, swali ambalo mimi natakiwa nijiulize ni hili: je, ninaamini kuwa Yesu Kristo anaweza kulifanya hili? Je, ninaamini? Je, unaamini? Je, unaamini kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kukutoa kwenye madeni? Na uamuzi huo huufanyi mara moja, ni uamuzi wa kudumu. Watu huwa wanambipu Mungu, huwezi kumbipu, ukitaka kupiga piga. Shida ni kwamba watu mnambipu Mungu. Lakini angalia, yule mwanamke alikuwa na madeni, Mungu alitumia kile alichokuwa nacho akasababisha yale madeni yote akalipa. Mafuta akapatikana ya kutosha, yakauzwa ya kulipa madeni na ziada ya kutumia. Alipoletewa Elisha mikate 20 na kuna watu 100 wa kuwalisha, bado neno la Bwana liliwezesha mikate 20 ikatosha kuwalisha watu 100 na ziada ikabakia. Na huyu Mungu habadiliki. Habadiliki hata siku moja. Ndicho ambacho Bwana Yesu alifanya, nadhani nilikueleza juzi. Alipokuwa ana watu 5,000, mikate 5 na samaki wawili. Kwa kuwa Bwana Yesu alikuwa ameshasoma maandiko, anajua sifa na tabia ya Mungu, kwamba ana uwezo wa kuchukua kidogo kilichopo ikasababisha kikatosha na ziada ikabakia. Ndio maana anawaambia wanafunzi, na nini? Mikate 5, samaki wawili. Anasema no problem, waambieni watu wakae chini katika makundi ya 50 50, kwa sababu ana uhakika na sifa na tabia ya Mungu. Sasa je, hicho nilicho nacho wakati ninapotoa, kwa mfano nataka kutoa matoleo yangu kwa Mungu, labda nataka kutoa mbegu yangu, nataka kumwaminia Bwana nitoe kwenye madeni, ama kumwaminia Bwana nilipie kodi ya nyumba, ama nilipie ada ya mtoto, ama nilipie kiwanja. Je, ninaamini kwamba hiyo hela nilionayo Bwana Yesu ana uwezo wa kuizidisha, kuiongeza ikatosha na ziada ikabakia? Je, ninaamini hivyo? Je, ninaamini kwamba Yesu ana uwezo? Sio kwamba naamini kwamba hii hela inatosha, no. Je, naamini hii fedha mikononi mwa Yesu, Yesu ana uwezo wa kuisababisha itoshe na ziada ibakie? Je, naamini hilo? Nikiamini hivyo, maana yake ni kwamba nakwenda kwa Yesu, namkabidhi Yesu. Nikifanya hivyo, nimejinyenyekesha chini ya mkono hodari wa Bwana ili yeye ajishughulishe na kuhakikisha kwamba hiyo kodi, hilo deni, hiyo ada ya watoto imelipwa, kwamba atazidisha hichi kidogo nilicho nacho. Una nini? Una kitu gani? Bwana Yesu, nina shilingi 30,000, nina shilingi 50,000, nina shilingi 100,000, nina shilingi 300,000. Hichi ndicho nilicho nacho, ndicho ambacho naweza nikakabidhi mikononi mwako, nikiamini kwamba wewe una uwezo. Si lazima nitokee kwenye hiyo engo kwamba unao uwezo wa kuchukua hichi kilichoko ukasababisha kikatosha. Ukifanya hivyo, neema yake inaachiliwa. Neema yake ikiachiliwa, uwezo wa Yesu Kristo unaingia kazini. Uwezo wa Yesu Kristo ukiingia kazini, my friend, sio tu kwamba itatosha, unabakiwa na ziada na change kidogo. Kwa hiyo kabla haujatoa, kwa sababu hii ni wiki yetu ya matoleo, kwa sababu ya changamoto fulani fulani, kwa sababu ya mambo fulani fulani unayataka, unatakiwa ujiulize, je, naamini hichi kiasi nilicho nacho nikikiweka mikononi mwa Yesu, Bwana Yesu ana uwezo wa kusababisha kikatosha nikalipa madeni yangu, kodi, ada? Je, naamini? Hilo ndo swali unatakiwa ujiulize. Sio ujiulize hii hela inatosha, hilo ni swali sio sahihi. Swali sahihi ni kwamba je, naamini kwamba Yesu ana uwezo wa kutumia hichi nilicho nacho kukutana na madeni yangu, kukutana na bili zangu, kukutana na hicho na gharama ya hicho ninachokitaka? Je, ninaamini? Na hatua ya kwanza kabisa ya kuonyesha unamwamini ni katika hatima ya uzima wako wa milele. Kwa kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Utakuwa umeanza hii safari nzuri kabisa ya kumtegemea Yesu Kristo, ya kumwamini Yesu Kristo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aziondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mlinzi na mlipaji wa madeni yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama.
Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.